Hakuna kitu kizuri kama kung'ang'ana na Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kutafuta uso wa Mungu. Maandiko yanataka tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kutafuta uso wa Mungu. Hakuna kitu kinakuja hivi hivi kama sio mwombaji. Mashujaa wengi wa imani tunaowasoma kwenye Biblia walikuwa ni marafiki wa Mungu katika maombi. Mashujaa wengi katika Biblia, mambo yao mengi mazuri yalikuja kama matokeo ya maombi yao kwa Bwana. Hata ukiangalia miujiza mingi ambayo tunaisoma leo katika Biblia, iwe ni nyakati za Eliya, nyakati za Elisha, nyakati za Ibrahim, utagundua kwamba watu hawa walikuwa si tu marafiki wa Mungu, lakini walikuwa waombaji. Hawakuzuia vinywa vyao visiombe mbele za Bwana. Hawakuwa na maombi ya kawaida. Mioyo yao walimimina mbele za Bwana. Mioyo yao waliachia mbele za Mungu ajuaye kujibu maombi yao wakati wa mahitaji yao. Siku ya leo tuko mahali hapa, kabla hatujaenda katika maombi katika bonde letu la Ela au la kukata maneno, Bwana amenituma niseme na wewe umuhimu wa kung'ang'ana katika maombi. Sema na mimi, umuhimu wa kung'ang'ana katika maombi. Sema tena, rudia tena kwa sauti yako. Kuna umuhimu mkubwa wa kung'ang'ana katika maombi. Umuhimu wa kwanza kung'ang'ana katika maombi ni kupokea haja ya moyo wako. Kwa kuwa maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kati ya mwanadamu na Mungu. Hakuna mawasiliano ambayo hayana mrejesho. Kuna mtuma taarifa na mpokea taarifa katika mawasiliano. Kama umetuma taarifa alafu hakuna majibu ya taarifa uliyoituma, maana yake mawasiliano hayajakamilika sawa sawa. Kuna sender wa message na kuna receiver wa message. Kuna feedback ya message. Umekwenda mbele za Mungu kuomba, unategemea kwamba Mungu atajibu maombi yako. Na kama Mungu hajajibu maombi yako, maana yake liko tatizo. Huenda ikawa message yako umeituma vibaya. Huenda ikawa njia uliyoitumia kutuma message haijawa sahihi. Unaandika barua leo, unamwandikia Nicolaus Suguye, alafu box number ni ya Marekani, haitafika matembele ya pili. Sema amen. Labda nimeenda mbali sana. Unamwandikia mama yako mzazi barua ambaye yuko kwenye kijiji kinachoitwa Matapatapa, lakini umetumia box namba ya shule ya msingi ya Matapatapa. Tuchukulie iko mkoa wa kusini huko, na wewe uko moja ya mkoa ya kaskazini, labda Arusha. Lakini badala ya kutumia box namba ya shule ya msingi Matapatapa pale, wewe unapeleka mkoa mwingine kabisa. Unapeleka box namba ya Pwani, moja ya kijiji cha Kisarawe, Mwanalumango. Alafu barua ijibiwi, unaanza kujiuliza, amenidharau? Hayupo? Anaumwa? Hajui kusoma? Imekuwaje? Nazungumzia njia ile ya zamani ya posta, so email za siku hizi na message za simu, barua.
Amen. Amen. Vivyo hivyo katika maombi, unapoenda kuomba maombi yako kila itwapo leo unaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Umeomba sawa kwa jina la Yesu, lakini address yako ni wrong. Yesu sasa hivi hayupo Nazareti, yuko mbinguni. Bahati mbaya umekalilishwa maombi, na wako viongozi wengine wa kidini wanakufundisha hivyo, na wewe unaiga maombi hayo, unapangilia sentensi vizuri kabisa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninaomba uniponye, unibariki, niinue, nifungue, nifungue katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Umeumba vizuri mahitaji yako, umeandika vizuri barua yako, lakini kule kwenye envelope, juu ya envelope, juu ya bahasha, kwa Yesu wa Nazareti, hiyo barua haitafika. Hayo maombi hayatafika. Usikalili maombi ya kwenye Biblia. Walipoomba au waliposema yule Yesu wa Nazareti mliyemsulubisha, alafu na wewe ukasema ninamuomba Yesu wa Nazareti anisaidie. Katika maombi yako Yesu hayuko Nazareti. Yesu yuko mbinguni, tena ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea, anapokea mahitaji yetu. Sema amen kwa sauti yako. Badilisha mtindo wako wa maombi. Badilisha staili yako ya maombi. Unapoomba maombi yako, sema ninaomba yote haya katika jina la Yesu aliye mbinguni. Amen. Ninaomba yote haya katika jina la Yesu aliye mbinguni, aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Amen. Maombi yatafika. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sasa nimesema umuhimu wa kwanza, unapokea haja ya moyo wako. Kwa nini haupokei mahitaji yako? Kwa nini haupokei unachokihitaji? Ni kwa sababu unaomba, na kama unaomba, unaomba vibaya. Hauombi katika mpango wa Mungu au katika njia sahihi za kiungu. Inawezekana address unayotumia si sahihi, au inawezekana unaomba ili uwaonyeshe wengine baada ya kupata kwamba na wewe unavyo, au unaomba ili uwalingishie wengine, uwanyanyasie wengine kila ulichonacho. Mungu, nipe usafiri, nipe gari, nipe nyumba yangu, ili mtaa huu wajue na mimi nipo. Naomba fedha Bwana niweze kuwakomesha. Naomba Bwana unipe pesa nyingi, niwe na nguo nyingi na mimi nivae, ikiwezekana kwa siku narudia navaa mara nne, nabadilisha mara nne. Asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 nabadilisha nguo, saa 4 mpaka saa 6 nabadilisha nguo, saa 6 mpaka saa 10 nabadilisha nguo, saa 10 mpaka saa 2 na kwenda kupumzika. Waone nina nguo nyingi. Huwezi kupata kwa sababu unaomba vibaya. Kitabu cha waraka wa Yakobo, Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa pili. Yakobo 4 mstari wa pili hadi mstari wa 3. Yakobo 4:2 hadi 3, Biblia inasema, mwatamani, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Narudia hapo. Mwatamani wala hamna kitu, Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mkiomba, sorry, mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hebu sema na mimi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Maandiko yanasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hamna nyumba kwa sababu hamuombi mbele za Mungu. Hamna afya njema kwa sababu hamuombi. Mna viburi vya uzima wakati mwingine. Hamna afya ya kudumu. Hamjapanda vyeo kwa sababu hamuombi mbele za Mungu. Hamna uzao kwa sababu hamuombi. Hamna fedha kwa sababu hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Na hata mkiomba, mnaomba kwa tamaa zenu ili mvitumie vibaya. Sio kila aombaye anapokea sawa sawa alivyoomba. Inategemea maombi yako yana sifa ambazo Mungu anazitaka. Address uliyoitumia kwa Mungu ni sahihi, imefika? Ni address inayomfikia Mungu? Ni address yake? Au kwa Yesu wa Nazareti? Au kwa Mnazarayo? Au kwa Yesu aliye msalabani? Kuna watu leo bado wanamwona Yesu yuko msalabani, bado amening'inia, bado amening'inia. Usitegemee kupata, hayuko msalabani, alishatoka hapo, yuko mbinguni. Kuna watu leo wanamwona Yesu kama bado yuko kaburini. Hayuko kaburini, alishatoka, yuko mbinguni. Uwe hai, uwe hai. Unaombaje maombi yako? Lazima uombe ili upate. Na omba katika njia ambazo Mungu anazitaka, njia sahihi. Huo ni umuhimu wa kwanza wa kuomba. Umuhimu wa pili, maombi yanabadilisha hali yako. Yanabadilisha hali yako. Hali yako ya kiroho, hali yako ya kimwili inaweza kubadilishwa kirahisi kwa njia ya maombi. Ukikaa na mtu ambaye ni mwombaji, angalia maisha yake ya kiroho, angalia usemi wake, utagundua ni mtu ambaye viwango vyake vya kiroho viko juu sana. Maneno anayotamka anakuwa makini. Mavazi anayovaa anakuwa makini nayo. Chakula anachokula pia anakuwa makini nacho. Sio anakula anasema nimeshaombea tumboni. Sio anakula anasema kimeshaombewa jikoni. Haombi. Utajua tu mtu wa maombi hawezi kuingiza chakula mdomoni bila kuinama na kuomba. Lakini mtu wa maombi hata kama anafungua mlango wake mwenyewe asubuhi, utasikia katika jina la Yesu. Uwe hai. Anaingia kwenye gari yake, anafungua gari yake katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Anafungua ofisi yake, haleluya, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Akiingia, Bwana asante, umenipa tena neema ya kuingia ofisini. E Mungu, naomba siku ya leo, hata kama kwake alishaomba. Na ofisi yake lazima itajawa na uwepo wa Mungu. Hiyo ofisi lazima itakuwa ya baraka.
Hiyo ofisi lazima itakuwa na neema ya ajabu ya kufanikiwa. Lakini hata kama tumekuwa hivyo, basi kwa nini leo maombi yetu wengi wetu hayajibiwi? Nimesema wrong address, tunaomba vibaya. Lakini kukata tamaa. Kukata tamaa. Tumekuwa ni wepesi sana wa kukata tamaa. Tumekuwa ni watu ambao tunataka leo leo tukifika, tukimwita Bwana leo leo tupate mke, tupate mume, tupate watoto, tupate nyumba, tupate gari, afya njema leo leo. Yani Bwana akutendee yote hapo hapo. Hakuna kitu kama hicho. Utanielewa tu, sema amen. Lazima uwe ni mtu wa maombi ya kuendelea. Jifunze kuomba maombi ya kuendelea. Umekuja leo umeomba, Bwana amekupa viwili au vitatu, vingine bado, endelea kudumu katika maombi. Umekuja leo umetaka Bwana akupatie vitu viwili vitatu au kimoja, Bwana hajakupa chochote katika hivyo ulivyomwomba, bado endelea kung'ang'ana mbele za Bwana. Endelea kuomba, endelea kuwa na bidii ya maombi. Kuna wakati utakuja ufunuo, Mungu atakuonyesha kwa nini anachelewa kukupa. Hata kama umetumia address sahihi, katika jina la Yesu wa mbinguni, hata kama umefunga, amechelewa kukupa, atakwambia kwa nini nimechelewa kukupatia haja ya moyo wako. Ana sababu. Ana sababu. Lakini wengi wetu tumekuwa ni watu wa kuvunjika moyo haraka. Ni sumu. Kuvunjika moyo ni sumu. Kuvunjika moyo kwenye maombi ni sumu. Na hiyo ni mbinu ya adui, mbinu ya ibilisi kudhoofisha maisha yako. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Luka sura ya 18. Angalia Luka sura ya 18. Anatufundisha hapa habari ya maombi ya kuto kukata tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Fungua na mimi pale. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sema na mimi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Rudia tena, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Yesu Kristo anatufundisha somo la maombi ya kung'ang'ania pasipo kukata tamaa, akitufundisha namna ambavyo Mungu alivyo mvumilivu kwetu, akisikiliza maombi yetu, akiweka pozi ya kutupatia baraka zetu. Anatoa mfano, anasema kulikuwa na kadhi dhalimu. Kadhi ni kama hakimu, mwamuzi wa kesi, na ziko mahakama za kadhi. Uwe hai. Huyu kadhi dhalimu, manake kadhi mwovu, kadhi huyu dhalimu anasema alikuwa ajali watu, alikuwa ni mtu mbaya katika jamii, sio mtu wa haki. Lakini mjane mmoja akamwendea mwanamke, akamwambia, kadhi, naomba unipatie haki yangu upesi na adui yangu, naomba haki yangu. Akamwendea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa ikawa hazihesabiki, akawa anamwendea mara kwa mara, naomba haki yangu, nipatie haki yangu, nipatie haki yangu. Maandiko yanasema yule kadhi dhalimu, kadhi mwovu asiyejali watu, akasema moyoni mwake mwenyewe, anasema ijapokuwa sijali watu, ijapokuwa mimi ni mwovu, lakini huyu mwanamke anayenijia mara kwa mara na kuniudhi, nitampatia haki yake upesi, asije akanichosha kwa kunijia daima. Yesu anasema sikilizeni basi asemavyo huyu kadhi dhalimu, huyu hakimu mwovu, sikilizeni asemavyo. Kama mwovu namna hii anaweza akawaza kumpa mtu anayemwomba haki yake mara kwa mara, je, Mungu wetu? Anasema je, Mungu wenu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana usiku? Hatawapatia waombaji wake wanaomuomba usiku na mchana wakihitaji mahitaji yao? Anasema nawaambia, atawapatia upesi, atawapatia kwa haraka. Lakini je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Imani. Hata kama umepewa, Yesu atakapokutembelea kwa mara nyingine, imani yako itakuwa iko pale pale. Atakapokutembelea naye dunia yako, umeshapokea afya yako, umeshapokea muujiza wako uliokuwa unautaka, umepata watoto. Je, imani yako itazidi kuwa na yeye? Tuko mahali hapa wengi wetu leo tuko tayari kupokea baraka, miujiza, wengine ya kazi, wengine kuponywa afya, wengine ziko nyingi, mnahitaji baraka nyingi, lakini baada ya kupokea utasimama vile vile katika imani? Au nimeshapokea basi sasa ngoja nikastarehe, nimepata muujiza wangu wa fedha, muujiza wangu wa nyumba, muujiza wangu wa watoto, ngoja sasa nikapumzike, nile raha. Ponda mali kufa kwaja. Imani uitaki. Anasema atakapokutembelea tena ataikuta imani. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Atakuta bado unahitaji kuona, unataka vitu vingine vikubwa zaidi. Atakuta ukiwa na taraja tena, unatarajia mengine zaidi, au umeshaiacha umetulia. Atakukuta una imani tena ya kumsubiri Mwokozi kuingia mbinguni. Atakukuta una imani tena ya maombi. Unaombea wanao, unaombea wazazi wako, unaombea biashara zako, unaombea mifugo yako, unaombea afya yako. Atakukuta unamtumainia Mungu. Huo ndio mtihani tulionao. Lakini angalia namna ambavyo tumekuwa ni wepesi wa kukata tamaa. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu, imewalazimu, imewapasa, imewalazimu, lazima mumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Mwambie mwenzako, muombe Mungu pasipo kukata tamaa. Mwambie tena, muombe Mungu pasipo kuvunjika moyo. Haijalishi muujiza wako umewahi au umechelewa, endelea kuomba. Endelea kuomba. Uwe mtu wa maombi. Haujafunga, amka alfajiri, amka saa 10, omba. Omba saa 9. Umechelewa, omba saa 11. Tamka neno mbele za Bwana. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Hana alikaa miaka mingi sana hana mtoto, anatafuta mtoto. Lakini Hana, siku ambayo mme wake alimpeleka Shilo kuomba, Elkana, aliumimina moyo wake mbele za Mungu. Hakuangalia changamoto yake, hakuangalia utasa wake, hakuangalia ugumba wake. Alimwangalia Mungu anayeweza kujibu bila kuangalia ni miaka mingapi amekaa bila uzao. Kumbuka Hana alijikuta yupo katika ndoa ya mitala. Alijikuta yuko na mke mwenza anaitwa Penina. Na Penina alikuwa hodari wa kuzaa. Alishakuwa na watoto wasiopungua 10. Yeye hata mmoja hana. Hata mmoja hana. Na akawa ni mwanamke mwenye huzuni, mwenye machozi ndani. Lakini majibu ya maombi yake mpaka anapata uzao ni vile ambavyo alijiachilia mbele za Mungu alipokuwa kwenye maombi. Alijimimina mbele za Mungu, akusema sijui Mungu atanipa. Nimekuja kumridhisha mume wangu tu hapa. Nimekuja tu kumpendezesha mume wangu kwa sababu alinipa pesa nyingi za sadaka, ndio maana nimekuja. Angalia kitabu cha Samueli. Fungua Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, sura ile ya kwanza. Ninaomba nisome taarifa hii nzuri kabisa kuanzia mstari wa kwanza, nifuatishe kwa makini. Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza muombaji huyu. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Dhabihu maana yake ni sadaka. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana, angalia sana hapo, Hana ambaye hana mtoto, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana. Yaani yule Hana alikuwa anachokozwa sana na mwenzake, anabezwa, anatukanwa.
Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula, akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Yaani mwenzio ana watoto 10, wa kike na wa kiume, lakini mimi mume wako mbona nakupenda na nakupa sadaka maradufu kuliko mwenzako, kisa hujazaa, huli chakula, unanuna kwa nini? Mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9, ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi ketini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Angalia hapo, akamwomba Bwana akalia sana. Hebu sema, akamwomba Bwana akalia sana. Tafadhali sema kwa sauti yako. Sio akakata tamaa, sio akavunjika moyo akalia sana. Akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kumkumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke. Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Sema, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Sema tena. Aha. Ameimimina, amejimwaga, amejiachilia mbele za Mungu. Ana uchungu, anahitaji Mungu amjibu. Akuvunjika moyo au kata tamaa, akamimina roho yake mbele za Mungu kwa maombi. Mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. 16, anaendelea, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana. Zingatia neno akamjua. Walikutana kama mke na mume. Sina upako wa kuongea zaidi ya hapo leo.
Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Nimekusomea maandiko yote haya, sitaki uchanganyikiwe na vimistari vifupi. Nimekusomea hii hadithi yote uone namna watu wasiokatishwa tamaa na maadui zao, badala yake wanamimina mioyo yao mbele za Bwana wakiwa na mahitaji yao, na Mungu anavyowajibu kwa wakati. Maandiko yanasema Hana hakuwa na uzao. Maandiko yanasema hapa Mungu alikuwa amemfunga tumbo, lakini hatujui sababu ya Mungu kumfunga tumbo Hana. Maana mpaka sasa sijaelewa nani aliingilia ndoa ya mwenzake, ni Penina au Hana? Nani alimkuta mwenzake? Maandiko yanatuambia tu kwa kifupi, huyo Elkana alikuwa na wake wangapi? Wawili. Lakini wa kwanza ni nani hatuambiwi. Lakini mmoja anaitwa Penina, alikuwa hodari wa kufyatua, alikuwa hodari wa kuzaa. Uwe hai, uwe hai. Lakini mbali na hodari wa kuzaa, huyu mama mwingine alikuwa ni mbaya, alikuwa hana huruma, alikuwa hana upendo kwa mwenzie. Iwe alikuwa ni mke mkubwa au mdogo, lakini alikuwa akimnyanyasa kwa sababu ya neema ya kuzaa aliyokuwa nayo. Alikuwa, maandiko yanasema, alikuwa akimchokoza. Anamchokozaje? Anamchokoza mpaka anahuzunika, anakosa hamu ya kula, anakosa usingizi. Mwanamke utakuwa wewe, wanawake ni sisi tunaojua kuzaa. Unajaza choo tu hapa kwa mme wangu, hivi utaondoka lini? Anaweza akapita ghafla akamsonya, akamkata jicho juu mpaka chini, ananepeana tu hapa kama tembo, unakula bure tu hapa. Anaweza akamwangalia akasema, angalia, unafikiri mwanamke ni kukaa ndani, kupendeza, kuvaa, kuongezewa kipato na mume? Mwanamke kuzaa, bibi. Haya, you know yourself, mnajua mnavyoambiana wenyewe. Amen. Maneno kama haya anayasikia Hana mbele ya mke mwenzo anaitwa Penina. Penina anasema mabaya, wakati mwingine anampangia watoto kama mtungo, anamtajia majina fulani alilala kwangu hapa, fulani miezi 9 hapa, na fulani hapa. Wakati anamnyonyesha yule watano, jamani, nilikuwa na raha, nilikuwa napendwa. Mimba yule wa saba, yani nilikuwa nakula hovyo, nakula hovyo. Mimba ina raha yake. Huyu ambaye hata harufu ya mimba haijui, anamwangalia hivi, huyu kila siku niambia habari za mimba kuzaa, mimba kuzaa, anamaanisha nini? Hata kama chakula kipo ndani, hamu ya kula inapotea kwa Hana. Haelewi wenzake wanashikaje mimba, wanazaazaaje, wananyonyeshaje, wanapokuwa wanaumwa meno na watoto wanasikiaje uchungu. Anatamani na yeye angalau azae na yeye ang'atwe chuchu na mtoto wake, lakini haiwezekani. Anabaki ni mtu wa kulia. Maandiko yanasema mume wake alipokuwa akimtazama, kwa sababu alikuwa anampenda, akawa anamuonea huruma. Kila mwaka walikuwa wanakwenda Shilo, na kule Shilo kulikuwa na kuhani wa Bwana anaitwa Eli, na alikuwa na watoto wake walikuwa wanaitwa Ofni na Phineas, wahudumu wa madhabahuni, Ofni na Phineas. Ingawa baadaye waliharibika mbele, lakini sio somo langu hilo. Ofni na Phineas wanaenda kule Shilo, wanatoa sadaka, wanaomba, wanarudi. Lakini maandiko yanasema siku hiyo Elkana akamwona mke wake anahuzunika, anamwambia, mke wangu, mbona uli? Mbona una huzuni? Mbona hivyo unachoka? Hivi mimi sio bora kuliko watoto 10 ambao pengine anawazaa au ambao amewazaa? Alafu baada ya hapo Anatoa sadaka mara mbili kuliko Penina, kuliko aliyompa Penina. Penina alikuwa anapewa sadaka yake, anapewa sadaka ya watoto wote 10, nenda Shilo katoe, tukienda toa. Lakini akienda kwa Hana yeye anampa sadaka kuliko aliyompa Penina na wanawe. Lakini bado mama alikuwa hana amani pamoja na hizo sadaka zote hizo. Kama hujapata haja ya moyo wako unayoitaka, hata upewe nini hautaridhika. Na hapo ndipo unapohitaji maombi. Leo unataka pesa, unataka pesa. Amen. Alafu kwenye uzao Mungu amekupa watoto wengi, hata iweje utakuwa na amani. Unasema sawa, hela ninazo, nyumba ninazo, lakini sina watoto, sina watoto. Au watoto ninao, lakini sina pesa. Sina amani kabisa. Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa, mpaka upate. Tumekaa humu ndani, kuna wengine wanataka watoto, pesa wanazo, magari wanayo, mmeyapaki nje kule, lakini watoto mtihani. Kuna wengine wana watoto, wana pesa, afya mgogoro, ana amani. Kuna wengine afya iko sawa, pesa anazo, nyumba anazo, magari anayo, lakini ndani ya ndoa hakuna amani. Huwezi hata siku moja ukatulia. Friji limejaa vyakula, unafungua samaki wale, nyama zile, maini yale, vyakula vyote hivyo, lakini ukitazama tu hivi una kinai ghafla. Una amani na vyakula. Magari yamepaki nje, una amani, unaendesha huku unalia. Mume, mke hafai, nyumba haina raha. Uko ndani ya gari lako, lakini unahisi kama uko kwenye kifuu au kwenye ungo. Unaona kama ni uchawi tu nimeupakia. Uwe hai. Utapata wapi pumziko na furaha la kweli? Lazima ufike mahali umwambie Mungu, ninahitaji amani ya kweli ndani ya moyo wangu. Niipate vipi? Wacha nimimine roho yangu mbele zako kwa maombi. Hana alipoenda Shilo amepewa sadaka na mume wake mara mbili, atoe madhabahuni. Akaenda akatoa. Alipotoa akasema nishatoa sawa. Of course nafahamu ibada inakamilishwa na vitu vitatu: neno la Bwana, sadaka na kuimba. Amen. Hey, lazima viwepo hivyo vitu. Lakini sasa sadaka nimetoa, nimeshaimba. Nini sasa? Maombi mbele za Bwana. Wakati anaomba kwa anasema, Baba, naomba unipe watoto. Angalia adui yangu, angalia adui yangu, angalia Penina ananichokoza. Mungu nitetee, nipiganie, naomba mshambulie, malize. Yeye alienda mbele za Bwana akamimina roho yake mbele za nani? Alafu akabaki hapa anashika tumbo lake, anashika tumbo. Mzee Eli akatokea akamwangalia. Na unajua wakati mwingine bwana makuhani wetu kama wana macho ya kiroho ni shida. Amen. Mzee hapa macho ya kiroho yamepotea. Akamwambia, wewe mwanamke acha ulevi wewe. Wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Kunywa kunywa madivai tu mpaka madhabahuni. Achilia mbali pombe zako hizo. Ama akamwangalia akasema, da, kama prophecy imeenda wrong. Sema kama ni unabii huu umeenda kushoto kabisa huu. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, Sema usimdhanie mjakazi wako kama mwanamke asiyefaa kitu, bali mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mwenye uchungu ndani yangu. Na hivi unavyoniona roho yangu nimeimimina mbele za Bwana ili Bwana aliangalie teso la mteswa. Ninateswa mimi, ninaumizwa mimi. Nataka Mungu aniangalie mimi mateso yangu. Sijakuja kumshtaki anayenitesa hapa, hapana. Nataka Mungu aangalie mateso yangu. Nataka nikuambie siku ya leo, hata kama wachawi wanakutesa, leo Mungu atawageukia hao. Leo Mungu atawageukia hao. Imimine roho yako mbele za Bwana. Imimine roho yako mbele za Mungu. Wacha Mungu aangalie machozi yako. Wacha Mungu aangalie mateso yako. Wacha Mungu aangalie huzuni yako. Na akiangalia huzuni yako, furaha yako itakuja kwa ghafla. Furaha yako itakuja kwa ghafla.